Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi wa ligi kuu nchini Uturuki ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Uturuki, yani Fenerbahce dhidi ya Sivasspor, ambapo ifahamike mchezo huo umeweza kumalizika kwa suluhu ya goli 1-1, ambapo tuliweza kushuhudia katika dakika ya 18 Sivasspor waliweza kupata bao lao kupitia kwa Mustafa Yatabare katika dakika ya 18. Lakini kwa upande wa goli la Fenerbahce, ambapo Fenerbahce ifahamike ndipo anapocheza mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta. Kabla tujaendelea mbali, kama unamkubali Mbwana Samatta, gonga like hapo chini. Ifahamike goli la Fenerbahce la kusawazisha liliweza kufungwa dakika ya 45 kwa mkwaju wa penati. Ifahamike Enner Valencia ndiye aliweza kupiga mkwaju wa penati na kuisaidia timu ya Mbwana Samatta Fenerbahce kuweza kupata sare na kuibuka na pointi moja wakiwa ugenini dhidi ya Sivasspor. Ifahamike Fenerbahce kwa sasa wameweza kucheza michezo 19, wameshinda michezo 12, wameweza kusare michezo mitatu na kupoteza michezo minne na kukamata alama 39, ambapo alama hizo zinafanya Fenerbahce kuwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu nchini Uturuki, huku nafasi ya kwanza ikiongozwa na Besiktas, ambapo Besiktas wamecheza michezo 19, wameshinda 13, wamesare miwili na kupoteza minne na kukusanya alama 41 ambazo zinawafanya kuwa kileleni. Lakini kwa upande wa Mbwana Samatta tunaona kwa sasa ana magoli matatu na yanamfanya kukamata nafasi ya 49 katika wafungaji wa ligi kuu nchini Uturuki. Ifahamike msimamo wa ligi kuu Uturuki ukiweza kumalizika kwa aina hii, yani Fenerbahce wakiwa nafasi ya pili na tukiwashuhudia timu ya soka ya Besiktas wakiweza kuibuka mabingwa, basi huenda tukamshuhudia tena Mbwana Ali Samatta akienda kucheza mashindano makubwa yale ya UEFA ambayo tulimshuhudia kwa mara ya kwanza. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kucheza mashindano hayo akiwa na klabu ya Genk na kuweza kuweka rekodi kibao akiwa na Genk katika mashindano ya UEFA. Tulimshuhudia ndiye Mtanzania wa kwanza kucheza UEFA, ndiye Mtanzania wa kwanza kufunga goli katika UEFA, na sasa tunaona Mbwana Samatta tena huenda akaandika historia ya kwenda kucheza ligi hiyo ya mabingwa Ulaya akiwa na timu ya Fenerbahce. Lakini story iliyopo ni kuhusiana na timu ya soka ya Fenerbahce kusare dhidi ya Sivasspor kwa sare ya bao 1-1, na Mtanzania Mbwana Ali Samatta ameweza kucheza dakika zote 90 na kuonyesha kiwango safi sana ambacho kiwango hiko huenda kingezaa matunda siku ya leo, lakini bahati haikuwa kwa Fenerbahce na wameweza kusare na kuondoka na alama moja wakiwa ugenini. Tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Mbwana Samatta kwa asilimia ngapi? Asante.